Jambo na karibu hapa Mwanzo TV. Mimi ni Maureen Medza. Wakati huu tutakuwa tunajumuika naye Wakili Ken Mbaabu azungumzie zaidi kuhusiana na maamuzi ya Mahakama ya Rufaa kuhusiana na kesi ya BBI. Karibu tuwe pamoja, mimi ni Maureen Medza. Karibu sana Wakili Ken Mbaabu.
Asante sana, nashukuru. Siku njema siku ya leo.
Unasema siku njema siku ya leo. Sijui unachukulia vipi uamuzi wa jopo la majaji hawa saba kuhusiana na kesi hii ya BBI. Wamesema kesi ilikuwa kinyume ama BBI ilikuwa kinyume cha sheria.
Sababu ya kusema ni siku njema ni kwa sababu ni katika nchi ya demokrasia. Leo ni siku ambayo ingine imeonyesha kwamba nchi yetu ama the states zote zinafanya kazi. Hiyo ni serikali kuu, parliament na sasa judiciary, mahakama yafanya kazi. Kwa hivyo kama ulikuwa unataka BBI ipite ama ianguke, tunastahili kusheria kwamba nchi yetu demokrasia inafanya kazi, na kama vile kila mtu kwa sasa najua anaweza kutambua ni kwamba majaji ambao walikuwa saba wamesema wamekubaliana kwa katika mambo mingi na majaji wa High Court, mahakama kuu, kwa sababu wakasema kwamba BBI ama vile wanasiasa wanapenda kusema rege isimamishwe kwa sasa. Lakini jambo moja ambaye ni tofauti na uamuzi wa mahakama kuu ni kwamba mahakama kuu walikuwa majaji saba, wakaketi pamoja wakatoa decision moja ambayo ilisomwa, walienda wakaandika judgment, uamuzi moja ambao ulisomwa na wote pamoja. Lakini jambo ambaye kila wakili amefurahia siku ya leo ni kwamba kila jaji, kila hakimu wa koti la rufaa ametoa uamuzi wake. Na ukiweza kuangalia, kwa hivyo walikuwa wanaangalia mambo tofauti tofauti. Unasikia kai si wote saba tumekubali, hii watu sita wamekubali, mmoja amekataa, hii watu wanne wamekubali, watatu wamekataa. Ni jambo ambaye ni mzuri, kwani kwa sababu sheria ni jambo tunatumia kesho na miaka inayokuja. Kwa hivyo ni vyema kujua kila hakimu alichagua aje na alisema aje ama alichambua maneno kivipi. Kwa hivyo ndio maana nasema leo ni siku ya furaha kwamba nchi yetu inaonyesha inasonga na tunaendelea kukomaa katika kama mataifa zingine ambazo demokrasia zao zimekomaa.
Sawa. Tukiangalia suala hili la jopo la majaji saba na kusema kuwa wamesitisha mswada huu wa BBI na wamesimamisha rege vile Wakenya walikuwa wanasema, unaweza kusema kuwa kwa maoni yako wewe kama wakili ni siku njema kwa Wakenya kuwa mswada huu wa BBI umesimamishwa?
Naweza sema kwa maoni yangu ni siku njema, kwani jambo la kwanza, na hii nasema kwa sababu ya historia ambayo tumekuwa nayo, ni kwamba katika independence yetu 1963 tulikuwa na katiba mzuri, na kila mwaka miaka mbili hivyo inasimamishwa, inabadilishwa. Na hata kuna siku moja ambaye wakati wa rais aliyestaafu Moi, katika afternoon moja parliament ilibadilisha katiba ya Kenya iweze kuokoa mwanasiasa mmoja ambaye alikuwa amepatikana na mashtaka na Moi hakuwa anataka, Rais Moi kwa Mungu amweke mahali pema, hakuwa anataka afungiwe. Na lakini BBI leo, uamuzi wa leo imeonanisha kitu moja mzuri sana, ni kwamba mahakimu wamesema kwa kitu moja, huwezi amka asubuhi na urekebishe katiba yetu vile unataka. Kuna ile walikuwa wanaitwa basic structure, na naamini kila mtu alikuwa anasikiza, alikuwa anasikia wakirudia sana sana mambo ya basic structure, na wanamaanisha kwamba kuna maswala katika katiba lazima wananchi wahusishwe, iende pole pole, tupate signatures zipatikane, tuende tuketi kama vile watu walikuwa wanaketi Bomas, na tuende referendum, kwa sababu si jambo ambalo mtu anastahili kuamka asubuhi na rekebisho. Kwa hivyo ndio maana nasema ni jambo jema sana. Jambo la pili ni jambo vile wamesema rais anaweza shtakiwa akifanya makosa katika koti za civil courts. Kwani pale kitambo tulikuwa tunasema rais ako na immunity ama rais hawezi shtakiwa, lakini uamuzi wa leo umetusaidia sana kwa sababu rais wamesema kama kuna makosa hajafanya, ile wanasema kwa kimombo Mistakes of omission or commission. Unashtakiwa kwa sababu hujafanya ama unashtakiwa kwa sababu umefanya. That means kila rais hata akichaguliwa, yes, si alpha na omega tena. Tumetoka hapo na tumepita. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni mzuri. Na pia pale walikuwa wanasema jambo lingine ambalo nimeona wamesema jambo la maana sana ni kwamba kama vile walikuwa wanasema kuhusu Uhuru Kenyatta the man, not Uhuru Kenyatta the president. Na wamesema Uhuru Kenyatta hakusaviwa na documents. Na hii ni kitu ambayo muhimu sana kwa sababu wananchi sana wengi wa Kenya, unaenda kesi kwa kotini, hauelezi kwamba kesi imewekwa kotini against wewe. Unaenda siku moja unashikwa, unaambiwa lipa mtu milioni 1, lipa mtu milioni 10. Kwa hivyo koti imeweza kusema tena, ukipeleka kesi kotini, tafadhali lazima uhakikishe umemjulisha kwamba kuna kesi kama hiyo kotini. Ndio maana anasema it's a win. Hii ni siku ya furaha kwa wananchi wa Kenya.
Ni siku ya furaha kwa Wakenya. Lakini pia kuna jambo ambalo umetaja, Wakili Mbaabu. Umesema kuna basic structures ambazo pia rais wa mahakama hii ya rufaa Jaji Daniel Musinga alitaja, ikiwa ni hizo basic structures. Amezungumzia swala la civic education, amezungumzia swala la quorum ya IEBC, amezungumzia swala la kuwa mswada huu wa BBI ulikuwa unastahili kuwepo katika lugha mbili ya Kiingereza na Kiswahili. Unaweza kutufafanulia hizi basic structure ambazo zinahitajika hata kabla Wakenya hajakwenda katika kupigia kura ya maoni mswada wote ule katika mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya?
The basic structure ambao umezungumzia kwa masaa mengi ni kama public participation ambayo unaipata Article 10 of the Constitution. Vitu kama public participation ni kwamba mwananchi lazima, kama unaenda kubadilisha katiba, ni jukumu lako kuhakikisha umempatia, ameelewa nini unaenda kubadilisha. Huwezi amka asubuhi ambie mtu piga kura, kwa sababu hapo ndio shida ambayo ilikuwa mingi sana, kubwa sana. Unakuta kwamba watu wengi walikuwa wanajua mambo ya mabadilisho ya katiba kutoka kwa vyombo za habari pale news ama gazeti ikipitia ama wanasiasa wakisema. Kwa hivyo vile koti imesema, jambo la kwanza ni uhakikishe kwamba umetoa daftari za kutosha ama umeeleza watu vya kutosha. Si lazima daftari, kama utatumia mtandao, kama utatumia gazeti, lakini uhakikishe kila mtu ako na ujumbe huu. Ya pili ni wa civic education, eleza watu tukibadilisha article 10, tukibadilisha article 55, tukibadilisha article 70 inamaanisha nini, ili mtu ambaye anaenda kupiga kura anajua kwa nini anapiga hii kura na anajua madhara yake. Jambo la pili ni mambo ya signatures. Wamesema kwamba IEBC lazima wachukue signatures kwa sababu popular initiative ama mswada ule wa watu wengi unahitaji sahihi milioni 1. Wakichukua lazima wahakikishe, si kuenda vile IEBC walisema tumeweka signatures kwa gazeti, kwa website yetu, enda uconfirm kama ilikuwa hapo ama haikuwa hapo. Wamesema hapana, lazima IEBC iweke vifaa ama teknolojia sawa ambayo itahakikisha ya kwamba hizi signatures milioni 1 ni za ukweli. Jambo ingine la pili la muhimu ni kwamba kuna sheria ya referendum ambayo iko pale bunge, wamesema inastahili kupitishwa ili wakati tunaenda katika kura ya maamuzi ama referendum, watu wanaelewa which are the steps. Si leo huyu anasema hivi, huyu mwingine anasema hivi, kwa sababu kama ukikumbuka kama ile wakati wa punguza mizigo na wakati ile ingine ya Okoa Kenya, IEBC ilipatiana njia tofauti sana sana, kwa nini wamekataa hizi signatures, kwa nini wamekubali hizi. Kwa hivyo ndio maana wanasema hapana, tafadhali kuwe na sheria ili iwe uniform kabisa. Then after that lazima kuna ile steps ambazo ni za after tume verification of signatures, sasa tuende kwa referendum. So those are the basic structures. But the basic structure ingine watu wanastahili kuelewa ni mambo ile ya katiba iwezi guzaguzwa vile unataka. Moja ni judiciary, ingine ni kama the formation with the people, ingine ni kama representation. Vile uwezi amka asubuhi useme tunaongeza viti 70, viti 100, viti 1000 ya wabunge. Hiyo ndio basic structure. Kuna vitu ambazo zikienda kuguzwa, wananchi wanarudi pamoja, wacha waketi, Wacha waelewe ili waweze kupitisha kwa umoja.
Kuhusiana na swali la katiba ambayo tuliratibisha mwaka 2010 chini ya Rais Mwai Kibaki ilikuwa inasema kuwa katiba hii ni ya Wakenya, na wakizungumzia swala hili la Popular Initiative wanasema kuwa, kama naelewa, kuwa wananchi wa Kenya ndio wanastahili kuitisha marekebisho. Unaweza kufafanua hilo zaidi, wakili?
Katiba ya Kenya ambayo ilipitishwa mwaka wa 2010 ni kwamba kuna njia mbili za kubadilisha katiba. Moja ni parliamentary initiative ile wa bunge, ingine ni ya popular initiative ambayo BBI ilikuwa inapitisha. Na koti kuu na pia koti ya leo ya rufaa vile imesema ni kwamba katika hizi njia mbili, wewe kama rais ama kama umechaguliwa kama mbunge, huwezi kuja kutumia popular initiative kujaribu kubadilisha katiba. In fact, wame quote mambo mingi sana na wamenukuu pande mingi sana na wamesema hivi. Wewe umechaguliwa pamoja na wabunge wako, barabara yenu ndio hiyo, tumieni bunge kurekebisha katiba. Pande ingine ni kwamba sisi kama wananchi wa kawaida, the Wanjikos, sisi hatujachaguliwa, hatuwezi enda bunge kubadilisha. Njia yetu ya kubadilisha ndio na tumepatiwa. Kwa hivyo leo Mahakama Kuu imekubaliana na mahakama ya rufaa imekubaliana na mahakama kuu kwamba kila mtu ako kwa lane yake, na ndio maana wamesema kwa umoja, Uhuru Kenyatta rais, Uhuru Kenyatta yeye si Wanjiku. Kwa hivyo ni jambo ambalo lingine limeletwa kwa uwazi na limewekwa very clear, ambayo inaweza kutusaidia kusonga mbele.
Kwa hivyo kwa ufupi unavyosema, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hana nafasi hiyo ya kuanzisha mchakato huu wa mabadiliko ya katiba.
Hakuwa na hiyo nafasi. Wakati aliapishwa kuwa rais wa Kenya, aliapishwa kulinda na kutekeleza katiba hii ya sasa. Kwa hivyo kama anataka kubadilisha, kwanza asiwe rais.
Na tukizungumzia hilo hilo zaidi pia, mahakama kulingana na jaji wa mahakama ya rufaa, Jaji Daniel Musinga amesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta anaweza kushtakiwa yeye kama binafsi kama Bwana Uhuru Kenyatta. Unaweza kuzungumzia hilo kwa njia fulani tuweze kuelewa zaidi alikuwa anamaanisha vipi?
Vile alikuwa anamaanisha ni kwamba wakati katiba inasema kwamba rais hawezi shtakiwa especially kwa criminal matters, ile criminal matters ni Republic versus so and so, lakini mahakama ya rufaa imehakikisha na imeweka clear sana, imesema hivi kwamba rais, si hata Uhuru Kenyatta, rais yote ambaye atakuja Kenya anaweza shtakiwa yeye binafsi kwa makosa ambayo amefanya ama makosa ambayo kuna sheria inastahili afanye na akatae kufanya, anaweza shtakiwa. Kwa hivyo kuanzia hivi kwa kusonga sasa, si makosa tena, imewekwa wazi, si makosa tena. Kama rais kuna jambo hajafanya ambalo anastahili kufanya ama amefanya makosa, unaweza mshtaki.
Kidogo sikukupata vizuri pale. Unasema kuwa Rais Uhuru Kenyatta anaweza kushtakiwa?
Rais Uhuru Kenyatta anaweza shtakiwa binafsi yeye mwenyewe, na kwa sasa si hata Rais Uhuru Kenyatta, rais yote kuanzia sasa kusonga mbele ni kwamba kwa mashtaka, kama wewe kuna makosa, wamesema kwa kimombo, ninaweza jieleza vizuri, nasema for errors of commission and omission. Kwa hivyo kama rais unastahili kufanya jambo na ukatae kufanya, unaweza shtakiwa. Rais kama ustahili kufanya jambo na ufanye, unaweza shtakiwa. Kwa hivyo sheria sasa ni wazi, rais anaweza shtakiwa in a civil matter. Rais Kenyatta anaweza shtakiwa kwa sababu ya mambo ambaye makosa ambayo amefanya sasa, na ndio maana nimesema mahakama ya rufaa imekubali ndio rais anaweza shtakiwa kama yeye binafsi, na sababu ambayo ilifanya tu hata leo ameambiwa hata shtakiwa ni kwa sababu hakukuwa na ushahidi kwamba alipatiwa makaratasi ama ile ya kesi yake pale High Court, mahakama kuu. Hiyo ndio jambo ambalo limeweza kumuokoa leo.
Shukran sana. Awali kiongozi wa upinzani aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alisema vyovyote vile ambavyo mahakama ya rufaa itakavyoamua, iwapo pengine itapinga mchakato huu wa BBI, hatafikisha kesi hiyo mbele katika mahakama ya Supreme Court. Kwa sababu sasa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na watu wengine wengi ndio walikuwa wamepeleka hii kesi katika mahakama ya rufaa, inaweza kufikishwa katika mahakama hiyo ya Supreme na mtu mwingine yoyote?
Mheshimiwa Uhuru Odinga amesema kwamba yeye hataki kwenda kukata rufaa, na nilikuwa nasema si yeye peke yake alikuwa mtu ambaye alikuwa kotini. Kwa hivyo yeye kibinafsi anaweza sema hataki kwenda katika Supreme Court, lakini watu wengine wanaweza enda. Na kama vile nilikuwa nasema ni kwamba katika hii appeal ya BBI kulikuwa na watu, kila mtu amepoteza, kila mtu ameshinda. Ni vile kwa ujumla BBI imeanguka. Kwa hivyo hata watu ambao wameshinda wanaweza sema kwamba wanataka kwenda waweze kuelezwa, kufafanuliwa mambo ingine. Kwa hivyo bado hatujui kama tumefika mwisho, itategemea na watu ambao pale walikuwa kotini.
Oh, samahani. Nauliza Wakili Mbaabu, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumzia kuhusiana na hela ambazo zilitumika katika mchakato wote wa BBI, mabilioni ya pesa ambayo yalitumika, na kuna wale ambao walikuwa inasemekana kuwa Rais Uhuru Kenyatta itabidi arudishe hela hizi ambazo zilitumika katika mchakato huo wote. Unazungumziaje swala hilo? Je, yeye ndo atastahili kulipa hela hizi zilizotumika ama inakuwaje?
Hili ndio jambo moja nadhani litaenda mpaka Supreme Court, kwani mahakama kuu iliweza kusema kwamba hawajapata watu ambao walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta rais alipe pesa kwa BBI, wakukuja kusema ni kiwango gani. Na ile mahakama kuu ilikuja ikasema kwamba kwa sababu hatujui ni pesa gani tunaozungumzia na hatujui ni pesa ngapi ambayo imevujwa, sijui kama ndio Kiswahili sanifu. Kwa sababu hiyo hawezi patiana order ya kusema pesa ilipo. Na pale Court of Appeal imerudia this jambo hilo hilo, imesema kwamba watu ambao walimeongelea mambo ya pesa wajaanza, wako na haki ya control of budget kusema ni pesa ngapi wametumia, lakini wafuate procedure. Kwa hivyo ni jambo ambalo bado liko pale moto, na kama watu watafuatilia hiyo ni jambo nadhani hata rais akitoka ofisini miaka inakuja, ni jambo nadhani kama litafuatilia vyema litamfuata kwa miaka mingi, kwani watu wanataka accountability, kwani tumesema ilikuwa mbaya, na kama ilikuwa mbaya, rudisha pesa ya umma ambayo iliweza kutumiwa.
Kabla hatujakamilisha, ningependa tu kuangalia upande huu mwingine wa sarafu. Iwapo manake kwao viongozi hawa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, kwao walikuwa wanaona kuwa hii BBI ni muhimu sana kwa Wakenya. Je, kwa upande wako, yale baadhi ya mambo walikuwa ambao walikuwa wanapendekeza, kubuniwa upya kwa maeneo bunge mengine 70, kuundwa kwa nyadhifa tofauti ya waziri mkuu na manaibu wake wawili, na kuwepo kwa kiongozi wa upinzani bungeni. Je, Wakenya walikuwa wanahitaji pengine vipengele hivi ambavyo walikuwa wanazungumzia katika mswada huu wa BBI?
Kama vile watu walisema ni kwamba vipengele vya BBI zililetwa vipengele karibu 74, 72. Na hapo ndio makosa iko, kwa sababu vipengele za BBI kuna zile vipengele zilikuwa sawa, vipengele ambazo zilikuwa zinasaidia wananchi, kwa sababu kwa ukweli kama wewe ndio umekuwa umeshinda urais, mwenzako umemshinda labda na chini ya milioni 1 kura, inamaanisha ni kwamba anasikizwa na wananchi wa Kenya kuliko milioni 5. Kwa hivyo kwa sababu hiyo kuambia mtu kama huyo enda nje pale kaa hadi uchaguzi mwingine si sawa. Na kwa hivyo kutafuta ofisi ya the official leader of opposition ilikuwa jambo la busara, lakini makosa ya BBI ni ati walileta kila kitu pamoja, na hii vipengele walileta ni kwamba zile zilikuwa mbaya, zilikuwa mbaya. Jambo lingine ilikuwa inakaa kama ni mzuri ni kusema tutapeleka pesa mingi pale mashinani, kutakuwa na constituency mingi, Utakuwa na pesa kama ni from 15% hadi 35% ama 40% za devolved government ama za ugatuzi. Lakini swala ambao wataalamu wengi walikuwa wanauliza, hamjatuambia hizi pesa zinatoka wapi? Kwa sababu vile zingefanya taxes ama taxes ziongezwe kwa ujumla kwa kiasi kubwa sana. Jambo lingine labda la busara, lakini si vile ni kusema kwamba wanaongeza constituencies. Kumekuwa na shida hiyo, lakini pia wataalamu na Wakenya wanajua hatuhitaji hata wabunge wengi, kwani kwa sasa tuko na wabunge karibu 350 na hatujaona kazi ambayo wanatufanyia. Kwa hivyo hatuhitaji wabunge, tunahitaji ufisadi uweze kupigana nao. Jambo lingine walikuwa wanasema ni kwamba kesi za ufisadi zitakuwa zinaisha katika mwaka mmoja, miaka mbili. Jambo mzuri sana, lakini kama Kenya tunajua hatuhitaji katiba ibadilishwe kupigana na ufisadi. Kuna sheria ambayo inasema kesi zote za election petition zinastahili kuisha kwa miezi 6 na imefanya kazi, hakuna katiba ilirekebishwa. Kwa hivyo ndio tunasema ni kwamba kuna mambo mengi ambayo ilikuwa imewekwa, mambo mazuri, lakini pia hapo mambo mengi ilikuwa mambo ya viongozi kujitafutia viti, na ndio maana kwa sasa unaona wamejaribu sasa, wanabadilisha kupitia bunge kwamba cabinet ministers, wale mawaziri waweze kuchaguliwa kutoka kwa bunge. Kwa hivyo unaweza ona ni mambo ambayo inawahusu wao, si mambo inahusu wananchi wa kawaida.
Kwako Ken, Wakili Mbaabu, kuna jambo lolote pengine ambalo wewe mwenyewe binafsi uliona ambalo lingekuwa bora, ambalo lingemsaidia Wanjiku katika hii BBI?
Katika BBI, kwa maoni yangu naweza kuwa bias kidogo, sidhani kuna jambo, kuna mambo, ndio maana anasema kuna mambo mingi ingesaidia Wanjiku, lakini haiko inamaanisha lazima tubadilishe katiba. Kwa hivyo kama kutoka kwa vipengele 70 labda ni vipengele 10 peke yake zingesaidia Wanjiku, na hizo vipengele pia mimi mwenyewe sijaweza kuzitambua, kwani pia mimi mwenyewe, kwa sababu wakisema wataleta pesa ni sawa, ni jambo la busara, lakini pesa inatoka wapi? Uchumi wetu tunaelewa kwa sasa, mpaka saa hii ile 15% haijapelekwa kwa counties, pending bills hazijalipwa. Kwa hivyo wakisema wanaongeza pesa, wanaongeza pesa inatoka wapi? Kwa hivyo alafu jambo ingine ilikuwa mbaya kabisa, walikuwa wanasema ilikuwa na ombudsman wa judiciary, kwamba kuna mtu ambaye atakuwa atoka kwa ofisi ya rais, atachaguliwa na rais kwenda kusupervise judiciary. Ingekuwa mbaya sana, kwa sababu siku kama ya leo majaji wangekuwa wameogopa sana. Kwa hivyo kwa maoni yangu sidhani kuna jambo la busara ama jambo lingesaidia Wanjiku katika BBI.
Kwa sababu sasa umesema kuwa maamuzi ya jopo la mahakama ya rufaa kuwa BBI ilikuwa kinyume cha sheria, ni ushindi kwa Wakenya. Je, kusitishwa kwa swala hili la BBI linaathiri vipi mataifa ya Afrika Mashariki? Maanake umesema ni ushindi kwa Wakenya, lakini je, inaathiri vipi mataifa haya mengine ya Afrika Mashariki?
Ni jambo la mchakato wa leo ama decision ya leo ni kitu la litasaidia sana Afrika, hata si Afrika Mashariki, Afrika mzima, kwani inaonanisha kwamba demokrasia katika nchi zetu za Afrika, especially judicial freedom na judicial sijui nitafute jina mzuri sana gani ya Kiswahili, lakini inaonyesha kwamba tumekomaa kama nchi ya Afrika. Na maombi yetu ni kwamba uzuri wa decisions za mahakama zinatumiwa kutoka nchi moja hadi nchi nyingine, na hata ungesikia katika leo walikuwa na quote decisions za nchi zingine. Kwa hivyo ni jambo mzuri kwamba ni mfano mzuri kwamba si lazima rais akisema kitu ipitishwe. Ni kuna haki ya kukosoa rais, na wakati rais afanyi jambo ambalo ni vyema, anaambiwa hapo umekosea, lazima isimamishwe. Kwa hivyo ni jambo la busara na ni jambo naomba ni kwamba nchi zingine za Afrika ziweze kuiga mfano mwema ambaye judiciary yetu imefanya leo.
Maoni yako ya mwisho, Wakili Mbaabu, tunapokamilisha mahojiano?
Maoni yangu ni kwamba tunaingia katika msimu wa siasa, na tunaomba ni kwamba Mungu atupee amani, na kwa sababu bado kuna sheria zinastahili kutungwa na kuna mambo rais anastahili kufanya ili tuwe na mambo ya uchaguzi mwema. Kwa hivyo tunaomba kwamba mtu yote ambaye rais na bunge iweze kufanya mambo ambayo inastahili kufanya ili mwaka ambao unakuja pale Agosti tusiwe na shamra shamra, iwe ni election ambao uchaguzi ambao utakuwa wa amani na uhaki na usawa.
Yamekuwa mahojiano na Wakili Ken Mbaabu kutoka hapa jijini Nairobi, tukizungumzia maamuzi ya jopo la majaji 7 kuhusiana na kesi ya BBI. Mimi ni Maureen Medza, shukran.